Kama mashine hii nayo ni mali ya mwekezaji, basi mwekezaji huyo ameshazoewa sana na hana jipya. Alimradi liende liende tu, hakuna jipya hapo. Hebu ona mitambo ya kusafishia mkonge hiyo. Umeiona eh? Ona na majengo hayo. Yaangalieni vizuri. Alafu ona na hiki kibanda kilichomo ndani ya shamba. Ona na hali ya shamba lilivyo. Bila shaka vitu vyote hivyo umeviona. Kwa hali ya mambo yote haya yalivyo, ni wazi kuwa mwekezaji anaendesha shamba hili ameshazoewa sana na anajua kuwa hakuna mtu wa kumwambia lolote hata kama mambo hayako sawa. Mbona mitambo imechakaa namna hii? Mbona hata majengo yapo katika hali mbaya hivi? Mbona shamba limetelekezwa namna hii na lipo katika hali ya uchafu? Kwa ufupi, wahusika mliompatia shamba na mitambo mwekezaji katika shamba hili, hebu nendeni mkamfanyie utafiti wa kina, mjue kuwa kama mambo yanakwenda vyema au la, maana hali ya mambo aliyoiona mwewe hakuridhika nayo. Kama mtabaini kuwa mambo yapo safi, basi mwewe hana shida, pengine ni jicho lake tu. Kutoka shamba la mkonge la mnazi, mwewe ameonyesha tu, alafu anaruka zake huyo